Na amewatoa hofu wananchi wa Mafia, kila mwenye kero yake. Ule mtindo wa kumfata mbunge ofisini, yeye ameamua kuwafata wananchi kwenye vijiji vyao.
Afu nikuletee mrejesho. Nilifanya hivyo, nikafika mpaka pale, nikamkuta Sheikh Sadiki na wenzake, nikawaeleza nimetumwa na naibu waziri kadha kadha kadha. Akanambia hizo hapo, tukahesabu, nikavikuta vipande 46 sawa na nanga 23. Nikakupigia simu, ukakupokea, ukanirudia message, ukaniambia peleka ofisini kwako. Nikaenda ofisini kwako, nikaenda kuwasilisha hiyo taarifa.
Commitment yao ilikuwa nini watu wa maji, kwamba wanakuja kufunga lini nanga? Kwa sababu swala lilikuwa lile bomba linakatika kwa sababu linakuwa liko free kwenye bahari. Likishafungwa nanga, likishazama chini, ina maana kutakuwa tena hakuna ule habari, ile bomba litakatika. Lakini pamoja na mambo mengine nikwambia hao jamaa waulize wanakuja kufunga lini.
Walitoa taarifa watakuja kufunga siku walonitajia. Kweli nilitaja na walikuja. Lakini kuja waliokuja, kuna jambo moja uliniuliza vile vile nikakujibu, uliniambia kwamba niulize pale panahitaji nanga ngapi.
Yes.
Walinijibu pale kwa umbali wake walivyopima zinatakiwa vipande 1000 kwa nanga 500. Nikaenda kuvikuta 46 kwa nanga 23. Sijui unasema asilimia ngapi sijui. Lakini walikuja nazo hizo hizo.
Hizo 23.
Hizo 23 wakaja kufunga tena, wakaunga, havikufanya kazi, vikakatika tena vikaondoka. Wakaondoka kwenda kujipanga tena, hawajarudi
mpaka leo. Haya, Bwana Sadiki. Haya, inapoelekea mjui kitu gani unachokifanya. Haya, tupe taarifa. Kama mtusaidie hapa Mafia tuwafukuze.
Bwana Waziri, nafahamu maji ukwamishe Mafia kwa sababu taratibu za ufundi sasa hivi pale ni ngumu sana.
Taratibu za
kwamba mradi wetu wa maji unahitaji nanga 500 pale katikati ya bahari.
Ndio.
Mara kwa mita zetu ni 1500 kila mita tatu nanga moja. Mpaka sasa hivi tuna nanga hata 1000 hazifiki. Na bila nanga lile bomba halikai pale ardhini. Lakini niseme tu hapo, tulikuja na kamati ya siasa ya chama ya mkoa mpaka site, ikatoa maelekezo na deadline ya ule mradi ya kufanya mpaka mambo yakaenda PCB. Lakini hadi leo hii hakuna kinachoendelea. Sasa sijui tuangalie sisi kwetu na waliotupa duka bado kazi inakuwa ngumu.
Yeye mniambie mmekwama wapi?
Maamuzi ya kukwama si kwa sababu mimi nafahamu kwamba kazi iendelee, lakini engineer yeye ndio anayekwama kwa sababu maamuzi ya fedha, mfuko, kila kitu huko maamuzi chini yake. Mimi kazi yangu ni kwenda site na kufanya kazi. Sina hela ya kutoa mfukoni. Hela inaingia kwake. Yeye ndio mtendaji kazi. Kwa hiyo mimi ni kazi yangu kuniambia nenda Jojo kafunge nanga, mimi naondoka na nanga nazopewa. Siwezi kumwambia kwamba engineer hizi iko vipi. Kwa hiyo maamuzi labda engineer anaweza akatoa kwa sababu kwamba atafanya fanyaje, lakini mimi nafahamu kwamba mradi ule utakuwa uishe mapema sana kwa sababu pesa yake ilishatoka.
Pesa ya mradi ishatoka?
Yeah.
Yote.
Yeah.
Shilingi ngapi ilikuwa?
Mpaka pale ulipofikia umetumika milioni 24,850,000. Na inakuwa mpaka umeshafika mpaka hapa sasa tukitanganya nanga na mambo mengine yote.
Kwa hiyo na nanga ziko humo ndani.
Eh, ziko ndani.
Kwa hiyo hela mmekula.
Eh, itakuwa hivyo imeliwa. Milioni 24,850,000.
Milioni
Milioni 24,850,000.
Baadaye
ni force account ile, unajua ile miradi ilikuwa miwili. Kuna mradi wa Jojo ambao kuvusha maji hapa na kuna mradi wa Mwani. Na wote bahati nzuri serikali iliingiza pesa miradi yote miwili kwa ajili ya utekelezaji. Lakini bahati nzuri Jojo wenzetu huku hao ndugu zangu walikuwa wamefanya nguvu kazi yetu, tulikuwa tumejitolea sisi kuchimba mtaro. Maana mimi mlezi wa huduma za maji huku tulijitolea, lakini wenzetu wa Mwani walilipiwa wao na wafungwa walichimba mtaro. Hao ndugu zangu kwa wakulima walichimba nguvu wenyewe. Kwa hiyo milioni 24, ukiona zile milioni 24,850,000 inajumuisha na nguvu kazi ya ule mtaro uliofanya na ndugu zangu. Kwa hiyo yote imeenda. Naam. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri kidogo.
Kwa hiyo tuna
Na kaa Sadiki. Ngoja mheshimiwa diwani ana kitu cha kuongea.
Mheshimiwa Naibu, mradi wa maji tatizo kubwa ni injinia Kijiko. Injinia Kijiko yani hafanyi kazi kwa ufanisi, anafanya kazi kwa kuondoa kinu juani, alafu baadaye anafanya mambo binafsi. Na hata mwenyekiti wa mkoa alipokuja tulijadili kirefu hili swala na tukafikia maamuzi. Mwenyekiti akasema hatua ya kwanza amemwagiza naibu wa nini pale ambaye alishika ofisi mkuu wa wilaya DAS pale kwamba ili swala lichukue akalifikishe PCB ishughulikie hili swala, lijue tatizo liko wapi. Kila hatua ambayo inayokwenda PCB ichukue afu ilete mrejesho kwenye ofisi husika na hatua za kisheria zichukuliwe. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ama nzuri naweza kuzungumza mpaka leo hata DAS wenyewe sidhani kama ameshafikisha hili swala. Haijafikishwa hili swala. Kwa hiyo ndio tupo tu. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi naona hapa ni tatizo injinia Kijiko. Na miradi hii sio wa Jojo peke yake, ni Mafia mzima. Kwa hiyo swala linahusu maji basi kwake ni tatizo. Hata wenyewe watu wa maji, watumishi wa maji nayo pia wamechoka, wanafanya kazi kwa kuwa ni bosi wao tu. Wanajibu majibu ambayo hayana mashiko. Lakini ukweli uhalisia kwamba injinia maji ni tatizo. Asante sana.
Kuna kitu nimekigundua hata pale Mtoni katika vile viungio, hawa wenyewe kina Sheikh Sadiki walikuwa wanamwambia, manake alimleta mtaalamu kutoka mkoa kuja kuunga, lakini baada ya kuondoka mko mlipatikana athari. Yeye mwenyewe kwa ubishi wake kufanya kazi akapiga jembe mahala, ikabidi apapakatwe, akawalazimisha wa mabwana waunge kwa kutumia vile viungio vya plastiki vinavyoungwa huku. Walimwambia, mimi na wanukuu, hivi havifai kuunga huku baharini kwa sababu huku kuna nguvu za maji, hivi vinataka viungwe juu. Akawa mkali, ikabidi alazimishe vile vile, na kila kiunga vinakatika. Kwa mantikio hata wale hawamshauri kitu akawakubalia, mkali sana. Kwa hiyo yeye anaamua tutufanye hivi basi.
Mzee, kesho unaweza kufika mjini saa ngapi?
Nani
Wewe.
utakavoniambia wewe?
Unaweza kufika saa 1?
Ila nimefarijika sana kwenye maji kwa sehemu mbili. Moja, kuja naibu waziri kutoa kero za watu wa Jojo jinsi ya maji yalivyo. Lakini la pili, laiti kama angekuwa najua Sheikh Sadiki alivyochukiwa na watu wa Jojo kwa ajili ya maji. Sijui kama kuna mtu kamwambia sema ukweli, hilo sijui, au ni tabia yake. Yaani mtu mmoja wa mfano wa kuigwa. Ngumu sana hiyo. Mheshimiwa Naibu Waziri, unauliza mmetumiaje pesa au mmekula? Inawezekana tumekula. Mfukuzwe Mafia, inawezekana tufukuzwe. Lakini yeye kibarua hiki anaitikia tu kwa sababu bwana kanituma nenda kule. Wewe kile anasema yeye anakubali. Kuna taarifa moja kaja, anapewa taarifa, anasoma taarifa mara ya pili. Mheshimiwa Sadiki namkuta huku akiwa peke yake. Anasoma taarifa mbele ya mwenyekiti wa chama mkoa. Lakini miongoni mwa taarifa yake Bwana Kijiko anasema tatizo kubwa ushiriki wa wananchi. Hapati ushirikiano.
Ushirikiano.
Hii inakuwa na namna mbili. Mheshimiwa Naibu Waziri, maji yamefikia hatua ndogo sana. Aidha mwenyekiti na wananchi au idara ya maji na wananchi wa Jojo. Ilikuwa hatima yake ipo ndogo mno iliyobakia sasa. Ungekuwa unakuja kuokota watu, mtu kapigwa. Na sana sisi huyu mwenyekiti, kwa sababu tulikaa naye na tukapanga taratibu, asiyewajibika kwenye maji kuyatoa Kilongwe kuyaleta Jojo tutamwajibisha. Tena kwa nguvu zetu watu tukafanya hili, tunatupa watoto, watu wanatupa wazee, Wanaenda kule, wanarudi hapa. Mtu hata kuuma yake hajauma. Mimi siku moja mwenyekiti namuuliza, hivi mwenyekiti, mradi huu wa aina gani? Mimi mbona sijapata ufahamu? Kimuuliza mpaka mwenyekiti anachukia. Maana unamuuliza vitu vingine sio vya kwake. Kwa nini hufahamu? Nasema huu mradi uko idarani. Wenye ziki ya maji tulikuwa sisi. Sio idara ya maji, wananchi wa Jojo. Akija diwani tunalia hivyo, akija mkurugenzi tunalia hivyo, anayekuja tunalia hivyo. Lakini kumbe bwana Kijigo anatuchukulia kama vile alipata taarifa kuna mtu kafa kiu kwa maji hapa alafu anatukomoa. Sisi tulikuwa tunaishi kama samaki hapa, maji yetu ya chumvi na tunakomaa vile. Lakini kiutaratibu tunapata na wageni kama nyinyi. Tunahitaji tunywe maji tuonekane, nusu samaki nusu watu. Lakini mwisho wake, kwa hiyo sisi tukawa tumehukumu idara ya maji mzima. Siku tunafanya kikao pale, idara ya maji imetuita, wasema jamaa, mwenyekiti ametuita, jamani njooni tuje kuzungumza zidi ya maji. Anakuja mwenyekiti anasema idara ya maji imesema tuchague watu watano wa kamati ya maji. Hapa mimi ndo nikapata mwamko sasa, nauliza maswali mengi. Kamati hii mbona ya kiaina yake? Mradi huu mbona wa kiaina yake pia? Akili yangu inanituma kule juu kuna waziri wa maji na sie ndo wenye kilio. Serikali imepata habari, imetuletea maji kupitia njia tofauti. Nilichofahamu mimi, kamati hii tunaiunda ya maji inakuwa kamati ya usimamizi wa kijiji ya maji.
Mimi kwa kweli kwanza nasema nampongeza Mheshimiwa mbunge ambaye ndo naibu waziri wetu kwenye wilaya yetu ya Mafia, kwa maana huu msafara kwa kweli unatija. Unatija kwa chama, maana kwanza tuna ushirikiano. Tumefanya ushirikiano tukiwa madiwani pamoja na viongozi wetu wa chama, tukiongozana pamoja kwenda kusikiliza kero za wananchi. Kwa hiyo moja kwa moja chama chetu kinataka tuwasikilize watu kero zao, tutatue kero. Kwa hiyo ni mojawapo tayari ya safari tunayoanza kufanya masuala hayo kupitia chama chetu cha Mapinduzi.
Na unahisi wananchi watanufaika na nini?
Wananchi kwa sababu walikuwa hawapati hizi fursa kikamilifu. Kwa sababu nikisema hawapati sio kama viongozi walikuwa hawapiti, hapana. Lakini wananchi walikuwa wanaona kwamba ninaposema sisikilizwi, hata nikitoa kero yangu nani anaifanyia kazi? Lakini wameona mengi. Mheshimiwa mbunge Omari Kipanga amejitahidi, kuna mambo mengi na anajaribu kuwapa hata semina za hapa na pale, kwa sababu watu wengine walikuwa wanachukua si utaratibu. Atatoka mtu mwenyekiti wa kitongoji akavuka moja kwa moja akaenda mpaka kwa mkurugenzi, na wakati kila kitu kina ngazi yake. Kwa hiyo anapokwenda, hata kama akiwakuta kwenye maswala wamechukua kwamba mtu amechukua nafasi ya mwenzie, anamwambia hapana, wewe rudi, nafasi yako ni hii. Mwenyekiti wa kitongoji nafasi yako ni hii, mwenyekiti wa kijiji nafasi yako ni hii. Na amewatoa hofu wananchi wa Mafia. Kila mwenye kero yake, ule mtindo wa kumfata mbunge ofisini, yeye ameamua kuwafata wananchi kwenye vijiji vyao, watoe kero zao, watoe mambo yao, na pale anapokwenda anafatana na wakuu wa idara, wenye viti wa vijiji wakiwepo, madiwani tukiwepo, tunakaa pale muktasabari ya kulitatua lile jambo kwa pamoja, na mwananchi akiondoka pale anaridhika, na kweli wanahamasishana. Unapokwenda unategemea nitakuta wananchi watatu, basi unakuta wananchi zaidi ya 13, kila mtu ana kero, wenye kero binafsi na wenye kero za pamoja kwa majili, kwa miijili, kwa mnajili, labda ndo tuseme kwa ajili ya wilaya nzima ya Mafia. Kwa kweli wamelipokea vizuri sana.
Nini unawaambia wananchi ambao ndio walengwa?
Nawaambia wananchi wategemee sasa Mafia imefunguka. Wategemee sasa kuwa wazi. Ile habari ya kuogopa ogopa haipo. Wakati sasa hapa kazi, wakati wa ukweli na uwazi, linalomuona mwananchi limemtanza afike kwa viongozi wake. Tuko tayari kuwatumikia. Tumeomba utumishi uliotukuka na sisi tuko tayari kufanya kazi kwa ajili ya wananchi wetu wa Mafia.
Wito wako kwa Mheshimiwa Naibu Waziri?
Wito wangu kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, nasema asimame kwenye nafasi yake ya ubunge, asimame kwenye nafasi yake ya uwaziri kupitia elimu. Maana yeye sasa ndo anatakiwa awe mbele na sisi tuko nyuma. Sisi tutabaki kwenye wilaya, lakini kwenye halmashauri zetu, lakini yeye anayo nafasi ya kwenda mbele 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 zaidi. Tunamshukuru sana na tunaomba aendelee kwenye haya anayoyafanya, yasiwe ni mwisho, yawe ndiyo mwanzo na ufunguo wa maisha kwa wananchi wa Mafia.
Lolote la kumalizia?
Lolote la kumalizia, mimi nasema tunashukuru sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Kwanza kwa kutuletea kivuko, Mheshimiwa Rais kwa kutupa naibu waziri, maana hata na sisi Mafia tunajidai sasa tuna naibu waziri wa elimu, maanake Mafia elimu tulikuwa nyuma sana. Tunaamini kuwepo naibu waziri sasa Mafia na sisi tutasonga mbele kielimu. Tunasema kwa hiyo mengine yote tushirikiane, tujenge Mafia yetu, tujenge nchi yetu, tushirikiane na tufate maelekezo ya wataalamu wetu wanapotupatia, na hasa viongozi wetu walioamua kujitoa kwa ajili ya wananchi. Tunasema asanteni sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nimefarijika na mambo mengi. Moja, kwamba tulikuwa na makero ya muda mrefu yanayotuumiza katika nafsi yetu. Tulikuwa tukiyapeleka kwa mwenyekiti wa halmashauri au katika uongozi mzima wa halmashauri ya wilaya ya Mafia, unakuwa ufanywe kazi, tunaitikiwa tu. Lakini mheshimiwa huyu ameamua kufanya ziara hii. Mimi nasema ni mbunge wa kwanza kwa miaka 5 hii iliyopita huwa anaamua kuja kukaa na watu akawa anamhoji mmoja mmoja, kwa sababu kuna watu wengine hawana uwezo wa kuongea penye watu wengi, lakini huyu anatoa fursa ya kuongea na mtu mmoja mmoja ili kumsikiliza makero yake. Lakini nilichofarijika na watu wa kijiji changu nao nawashukuru kwamba wamehamasika na wamekaa wameangalia makero yetu yanayotuumiza, tumeongea kwa pamoja, lakini na jengine mmoja mmoja anatoa lake. Kwa hiyo mimi nimefarijika zaidi kwa kuja na furaha kubwa kubwa sana.
Labda una wito gani kwa upande wake?
Wito wangu kwa upande wake, nachomuomba kwamba azidi kufanya hivi. Hizi ziara aina hii ni mzuri zaidi kuliko zile za mikutano ya hadhara. Aendelee na mfumo huu, na mimi namuombea dua.
Na nini unawaambia wananchi wako?
Wananchi wangu nawaambia kwamba ule ukimya waliokuwa nao wapungue, wawe wanafunguka, wanazungumza makero wanayoyaona kwenye serikali yao na kwenye mambo mengine ya kijamii.
Lolote la kumalizia?
Na kumalizia na kuombeni safari njema, murudi salama na muzidi kuwa mnamshauri mheshimiwa mbunge awe anafanya ziara hizi mara kwa mara.